Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki, na hata sasa haubadiliki. Wewe
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Mungu tangu zamani
Tangu zamani haubadiliki.
haubadiliki, na hata sasa
Tangu zamani
haubadiliki. Mwambie tena, wewe ni Mungu.
haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Nimekuona kwenye maisha yangu Yesu, nilikuona tangu zamani
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
kupitia neno lako.
Tangu zamani
Haubadiliki
haubadiliki.
tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
haubadiliki. Ulipasua bahari ya Shamu, watoto wako wakapita. Ulisimamisha jeshi la Farao, hawakuweza kuwafikia. Na hata sasa unatenda Bwana, na hata leo unatenda. Wewe
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Mungu wa msamaha, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
wewe ni Mungu tangu zamani
Tangu zamani haubadiliki.
haubadiliki, tangu zamani haubadiliki.
Tangu zamani haubadiliki.
Bwana, mimi hapa uliumba zamani, haubadiliki. Hata leo nalituma neno lako kuniponya maisha yangu. Wewe acha nikuinue Bwana, wewe tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani. Oh Yesu, mwambie tena, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu tangu zamani zile haubadiliki, tangu zamani.
Matendo makubwa unayotenda kwenye maisha yetu. Wakati mwingine unafanya mambo ambayo sisi kama binadamu hatuelewi, lakini utabaki kuwa wewe Mungu, unabaki kuitwa Mungu. Na hivyo nasi tunakutukuza na kukuadhimisha asubuhi hii kwa sababu unastahili wewe Bwana. Ni muda sasa tunanyenyekea mbele za uso wako ili kusikiliza maneno yako ya uzima. Bwana wa majeshi, tunajikabidhi kwako sasa, Na mtumishi wako anaenda kusimama mahali hapa katika madhabahu hii kwa ajili ya kunena neno lako. Achilia nguvu, uweza na mamlaka yako Yesu Kristo. Roho wa neema, Roho Mtakatifu, Roho ya ufunuo, karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi juu yake. Mungu tusaidie na sisi tunaokwenda kusikiliza maneno haya saa hii, ili tujengwe, tuinuliwe na tuyatende mapenzi yako sawasawa na maelekezo yako. Sema, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, tumnyonge, mtu anayetetemeka anaposikia neno lako. Bwana wa majeshi, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili utuinue kwa wakati wako, utuketishe mahali pa juu. Wewe ndiye unayetufundisha neno lako ili tupate faida. Asante kwa sababu ya nguvu zako na mamlaka yako iliyoko mahali hapa. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili utukufu na heshima na enzi na mamlaka.
Yes. Yes.
Haleluya!
Kwa siku ya leo nimekuwa na mawazo fulani na nimeipa somo ya leo, nimeipa kichwa cha habari kufunguliwa macho. Kufunguliwa macho. Na kabla sijaingia kwenye somo lenyewe, ukianza kufuatilia mambo mengi, pasipo kufungua hutafaidi kile kitu. Nilikunywa maji hapo sasa hivi, lakini ili yale maji hata kama yapo karibu nami na chupa ninaishika, nisipofungua sitafaidi yale maji. Nina simu iko pale, nikitaka kuwasiliana au nikitafuta habari zozote zile za kwenye simu, nisipoifungua sitapata kile ambacho simu inaweza ikanipa. Na vitu vyote vingi usipofungua hutafaidi kile kitu ambacho kipo kwa ajili yako au kwa ajili yetu. Hata huu mlango usipofunguliwa tutashindwa kuingia, tutashindwa kutoka. Dirisha isipofunguliwa hewa itashindwa kuingia ama kutoka. Yaani mambo mengi, karibu mambo mengi sana, tusipofungua hatutafaidi yaliyomo mle ndani. Kwa hiyo tukitaka kufaidi kile kilichomo mle ndani, ni lazima kifunguliwe ili tupate kuweza kufaidi kwa vile inavyotakiwa tuifaidi. Na katika maisha yetu vile vile kuna mambo mengi ambayo tunayakosa kwa sababu kuna jambo fulani imefungwa. Na Biblia inazungumza sana kuhusu kufungua mambo. Biblia inasema sana kuhusu kufungua, yani mbingu zinaweza zikafunguliwa, kinywa kinaweza kikafunguliwa, mikono inaweza ikafunguliwa, moyo unaweza ukafunguliwa, masikio yanaweza yakafunguliwa, na hata macho yanaweza yakafunguliwa. Nilipoanza kujiandaa nikadhani kwamba nitakava haya ambayo yote kwa somo hili, kumbe nitaishia kwenye macho tu. Hayo mengine nitakuja kufundishana siku zingine. Macho yanahitaji kufunguliwa. Na mara nyingi Biblia inapozungumza kuhusu macho kufunguliwa ni katika muktadha mbalimbali, mara nyingi ikiwa na maana kwamba ni ufahamu upate kuongezeka kwa mambo ya kiroho, maarifa yaongezeke, uelewa uongezeke. Yaani Biblia inaposema kwamba macho yafunguliwe, inua macho, fungua macho, macho yanapata kuona au nuru ya macho inapata kupatikana, ni kwamba kuna kitu fulani ya kiroho kimefunguka, tumeona kitu kingine katika ulimwengu wa roho na tunatambua kitu kingine, tunapata maarifa mengine na uelewa mwingine. Unajua, unaweza ukatazama kitu, unaweza ukaangalia kitu lakini hukioni. Unaweza ukaona kitu usikielewe. Kuna siku moja, bila shaka nimetoa mfano siku nyingine, lakini kuna siku moja tulipita kwenye mbuga huko porini porini. Sasa ilikuwa ni mchana saa 6 hivi, jua kali, kwa ni porini huko Masaini, kwenye mbuga za Wamasai.
Sasa ninaona Masai moja, mzee moja huku mbugani anapita, anatembea. Kwa hiyo ninaacha ile njia ambayo nilikuwa nafuata na gari, namwendea yule mzee katikati ya mbuga, jua kali. Naanza kumsemesha, anasema kwa shida, sauti haimtoki vizuri, maana koo imekauka kabisa. Namueleza, mzee, unaenda wapi? Sasa naelekea huko. Mzee, unatoka wapi? Natoka huko. Haya, nikusaidie nini? Naomba maji. Sasa nampatia chupa ya maji kama hii. Mzee anaangalia, ananirudishia. Sema, mzee, maji hayo. Maji hayo sio maji. Hayo mafuta ya taa. Yaani hajawahi kuona maji meupe mazuri, maji safi. Yeye maji aliyozoea ni maji ya kwenye madimbwi kama chai vile. Kwa hiyo nilivyompa maji mazuri safi akayakataa. Maana hakuelewa kilichomo humu ndani na hakudhubutu kufungua onje. Yule mzee aliendelea kutembea na kiu yake. Na vile vile sisi kama Wakristo, kuna mambo mengine tunadhani tunayaona, lakini kumbe bado. Tunadhani tunaelewa, lakini bado tunahitaji kufunguliwa macho tuone vizuri. Kuna habari za wanafunzi wawili katika Biblia. Hii ni baada ya kufufuka kwake Yesu. Wanatoka Yerusalemu, wanaelekea mji fulani unaitwa Emau. Wanatembea, wanazungumza kuhusu yale yaliyotokea Yerusalemu. Hizi habari unazikuta kwenye Luka sura ya 24. Wanazungumza habari za Yesu aliyekufa pale msalabani, jinsi alivyouawa, mateso yale. Lakini sasa taarifa zimewajia kwamba huyo waliyemwona amekufa, inasemekana kwamba amefufuka, lakini walikuwa hawajamuona bado. Kwa hiyo wanazungumza hizo habari. Ghafla Yesu anakuja, anaungana nao kwenye safari yao, anatembea pamoja nao. Wanaanza kuongea. Yesu anauliza swali, mnazungumza habari gani? Wanashangaa, anasema inawezekana wewe ni uko peke yako, hujui yaliyotokea Yerusalemu. Wanaanza kumwelezea. Yesu yuko hapo, wanamwona lakini hawaelewi. Safari inaendelea, wanafika Emau, wanamkaribisha Yesu kule ndani, maana ni jioni. Wanasema karibu tule pamoja. Wakati Yesu anapoketi pamoja nao chakulani na anapomega mkate, Biblia inasema hivi katika ule mstari wa 31 Luka 24, yakafumbuliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Walikuwa wanamtazama lakini hawamuoni. Walikuwa wanamuona lakini hawaelewi. Na katika maisha yetu, wewe na mimi, yawezekana tunapita au tuko katika hali kama hiyo. Tunadhani tunaona lakini bado. Tunadhani tunaelewa lakini bado. Ni kama macho bado yamefungwa kiasi fulani. Kuna mambo matatu nataka nizungumzie leo. Na cha kwanza ni hiki: tunahitaji kufunguliwa macho kuona yaliyomo katika neno la Mungu. Katika Zaburi 119 na mstari ule wa 18 tunasoma maandiko haya. Zaburi 119 na mstari wa 18. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Mwanzo wa kumjua Mungu na mwanzo wa kujua siri zake, maajabu yake, ni kuona na kuelewa neno lake, neno la Mungu, Biblia. Na ninaposema kuiona neno la Mungu na kuiona Biblia, sio tu kuitazama Biblia. Sasa mimi nina Biblia ya kidigitali hapa, lakini bado ni neno la Mungu. Lakini sio kuitazama tu hiyo Biblia hiyo. Nina Biblia iko hapo, nina Biblia iko kwenye shelf, nina Biblia iko kwenye meza. Hapana. Ni kufungua na kusoma. Lakini sio kusoma tu kwa mara ya kwamba yani tunasoma zile herufi, zile sentence, zile habari. Ni kuzama na kujaribu kuelewa hilo neno la Mungu linasemaje, ujumbe wake ukoje. Sio kutazama tu. Maana kutazama si wote tunaweza tukatazama. Nikikuletea Biblia Kiswedish hapa si utaiona, lakini utaielewa? Sio rahisi. Nikikuletea Biblia ya Kimasai, labda mmoja au wawili humu ndani wataelewa, lakini wengine wote hatutaelewa. Tunaiona lakini hatuelewi. Vile vile katika lugha tunayoelewa, sio tu kusoma ili mradi tusome, ni kuzama na huku kuwa na maombi katika mioyo yetu kwamba Mungu, hembu fungua macho yangu niyaone hayo yaliomo katika sheria yako. Bwana apewe sifa sana. Yawezekana tunasoma lakini hatuoni. Tunahitaji kumwomba Mungu atupe ufahamu na maarifa kuhusu neno lake na kupata uwezo wa kuzama ndani zaidi na kufunguliwa zile siri za Mungu. Katika Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kuna mambo ya siri ya Bwana, lakini kuna mambo tunafunuliwa, na hayo yatatusaidia, tutayafaidi sisi na vizazi vijavyo, maana yanaleta maana katika maisha yetu. Kwa hiyo tunahitaji kudumu katika neno la Mungu na kulisoma hadi tuelewe tunayoyasoma. Neno la Mungu pia ni ya milele na ni hai na ina nguvu. Ngoja tuko darasani kidogo hapa leo. Sawa? Biblia hii, wangapi mmekuja na Biblia? Hebu nione. Nione hiyo Biblia. Hiyo Biblia uliyoshika, si vitabu vingi viko ndani yake. Tunasema labda ni kitabu kimoja, lakini ni vitabu vingi viko ndani ya hiyo Biblia. Na imegawanyika katika Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa Biblia hiyo kuna waandishi, wana watu kama wewe na mimi, wamekaa chini, wameandika. Na Biblia ina waandishi zaidi ya 40 waliochangia hayo maandiko ambayo tunaita Biblia. Waandishi zaidi ya 40. Na imeandikwa kipindi cha miaka 1500. Yaani ukichukua kitabu cha kwanza kilichoandikwa ambacho kimo ndani ya Biblia, na wataalamu wengi wanasema kitabu hicho ni kitabu cha Ayubu, sio Mwanzo unavyofikiri, ni Ayubu. Kitabu cha Ayubu ndio inajulikana kama ni kitabu cha kwanza kilichoandikwa. Sasa ukichukua kitabu cha Ayubu mpaka ufike kwenye kitabu cha mwisho ambacho wanasema ni cha mwisho kuandikwa, ambayo ni Ufunuo wa Yohana, kuna muda wa miaka 1500 imepita tangu Ayubu aandike kitabu chake mpaka Yohana aandike Ufunuo wa Yohana. Sasa baadaye ndio ikaletwa pamoja kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja amekaa ameandikwa alivyovuiwa na Roho Mtakatifu, na ikakusanywa ikaletwa pamoja, na leo tunayo neno la Mungu kwa pamoja katika kitabu hicho ambacho tunakiita Biblia. Biblia hiyo ni hai, Kwa maana ya kwamba kilichoandikwa na Ayubu, pamoja kwamba alikuwa anaandika nyakati hizo, lakini lile neno linafanya kazi hata leo. Na lile neno linabadilisha mambo leo, lile neno linaumba mambo leo, lile neno linatengeneza mambo leo. Maana neno la Mungu ni hai, halipitwi na wakati. Ufunuo wa Yohana vivyo hivyo, na vitabu vyote vingine tulivyo navyo katika neno la Mungu. Hawa waandishi walioandika, wengine walikuwa ni wasomi, wengine hawajasoma. Kuna daktari, kuna makuhani, kuna wafalme, kuna manabii, kuna watumishi wa serikali, kuna wachungaji wa kondoo, kuna wavuvi wa samaki. Hawa wote wamechangia kuandika yale ambayo Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliwapa kuandika, ambalo leo tunalitambua kama neno lake. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Paulo sasa katika Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwakubadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo neno la Mungu ni hai, ni ya milele na inafanya kazi, na sisi tunahitaji kuzama ndani ya neno la Mungu, tuone zile siri za Mungu, tufunuliwe ule ujumbe ambao Mungu anahitaji tuione, ifanye kazi ndani yetu, iumbe kitu fulani ndani yetu, ili tuweze kuendelea katika maisha yetu. Kuna mambo mengi yanayotendeka katika Ukristo siku hizi ya leo, na utakuta kwamba kuna mafundisho ambayo inawapotosha watu, inaenda mbali na neno la Mungu. Na kwa nini yanatokea hayo? Moja ni kwa sababu shetani anapenda hiyo hivyo. Lakini pili ni kwa sababu walimu, viongozi, wachungaji na wanaofundisha neno la Mungu wanasukumwa na kusudi lao wenyewe na hawasukumi na lile kusudi la Mungu. Wana mambo yao wanayoyatafuta wenyewe, wana kusudi lao wanalolitafuta. Kwa hiyo hawazami ndani ya neno la Mungu na kuuliza neno la Mungu, Mungu unasema nini kwangu? Badala yake wanatafuta katika maisha yao, sisi au mimi ninahitaji nini, nijenge mafundisho juu ya mstari gani ili nipate ya kwangu. Na ndio maana sasa watu wanapotea, maana kipofu anaongoza vipofu. Hatuoni kwa sababu wenyewe hatusomi, hatuzami, hatuhusiki na neno la Mungu. Tunakuwa watu wa kuambiwa. Lakini siku ya leo napenda nikutie moyo, wewe macho yako yafunguke, wewe mwenyewe uzame katika neno la Mungu, uone kwa msaada wa Roho Mtakatifu, uone yale ambayo Mungu anapenda kukuambia. Bwana apewe sifa sana. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8 kuna habari za mtu mmoja anaitwa Filipo. Na hebu tusome Matendo sura ya 8 na mstari wa 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyesimamia hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirudi nyumbani akiwa ameketi garini mwake akisoma kitabu cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo. Basi Filipo akaenda mbio Akamsikia anasoma kitabu cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea hayo unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Sasa baadaye ukiendelea kusoma utakuta Filipo anapanda, wanaendelea na safari pamoja. Filipo wakiwa hapo garini anamsaidia kuelewa maandiko, na hatimaye wanafika mahali penye maji. Na Biblia inasema towashi anamuuliza Filipo kama kuna chochote kinachomzuia asibatizwe. Wakashuka wote majini na towashi akabatizwa. Sasa kama unazama kidogo, kama unachukua tu hizi habari isiwe juu juu tu, unapata taarifa nyingi. Kama unatulia tu na kufikiri kidogo ni mambo gani yanayotendeka mahali hapa. Tunapata habari za Filipo. Tuko katika sura ya ngapi? Sura ya 8. Kama umesoma sura ya 6 utamkuta Filipo tena kwenye kitabu kile kile. Na katika sura ya 6 yeye ni mmoja ya wale ambao wanachaguliwa na kanisa kusimamia huduma ya mezani, chakula kwa wajane kwenye mgao wa chakula. Na Biblia inasema walichaguliwa wale waliojazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tayari ukikumbuka uliyasoma mstari katika sura ya 6 unapata kujua kwamba huyu leo tukisema labda ni shemasi ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anapelekwa katika barabara inasema ni jangwa, ina maana kwamba haina watu. Sasa tayari hapo unaanza kujiuliza ni nifuatilie nini kwenye barabara ambayo haina watu, lakini kumbe kuna mtu mmoja. Yule mtu aliyekuwepo pale ni nani? Biblia inasema kwamba yeye alikuwa towashi wa kutoka Kushi. Mtu wa Kushi ni mtu mweusi, nchi za Sudani huko. Yeye alikuwa katika nyumba ya malkia ya Kandake. Ukifuatilia Kandake ni malkia wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna Msudani yuko Ethiopia, na tena ni mtu mkubwa, ni mweka hazina, yani ni waziri wa fedha katika utawala huo. Ukifuatilia vizuri yaliyoandikwa utakuta kwamba ameenda Yerusalemu waabudu. Kwa hiyo ni mtu wa Mungu, anajali dini, anajali taratibu za dini. Sasa yuko safarini anarudi. Kwa hiyo ni mtu msomi, mtu mwenye nafasi, mtu mwenye uwezo, lakini anasoma kitu hakielewi. Ndipo Filipo anakuja sasa. Shemasi tu wa kawaida wa kanisani. Hatujui kama kasoma hajasoma, lakini haielewi. Nadhani sio msomi sana, lakini amejazwa na Roho Mtakatifu. Na sasa Mungu anaona hapo kuna jamaa anahitaji msaada. Anasoma, anajaribu kuangalia, haoni. Ngoja nimfungulie macho yake. Nitafungua kwa namna gani? Nitamtumia Filipo. Filipo analetwa karibu na ile gari, mazungumzo yanaanza. Hivi unasoma nini? Nasoma habari za Nabii Isaya. Unaelewa? Nitawezaje kuelewa bwana? Wanapanda. Anaendelea kufundisha, na sio habari za Nabii Isaya tu, anamfikisha mpaka kwenye ubatizo, mpaka wanapofika majina anasema hivi sasa kuna jambo gani ambalo linazuia nisibatizwe? Wanashuka. Yani yote ndani ya safari moja. Macho kama ni mabaka kwenye macho yanaondolewa moja baada ya nyingine, uelewa unaingia, hatimaye anakuja kuona kumbe nilivyokuwa sivyo inavyotakiwa. Kuna jambo lingine, kuna jambo la ziada, kuna hatua nyingine. Kumbe na mimi ninahitaji kubatizwa pamoja na nafasi yangu, pamoja na cheo changu, pamoja na uwezo wangu, pamoja na jina langu, mimi ni mhitaji mbele za Mungu. Bwana pewe sifa sana. Macho yanafunguliwa. Na kwa sababu hiyo sisi sote ndani ya kanisa tunahitajiana, tunahitaji kusaidiana. Ndio maana tunakusanyika kwenye ibada, ndio maana tunakusanyika kwenye mafundisho.
Ndio maana tunakuwa na masemina ili tusaidiane kufunguliwa macho. Tusipite tu kama vipofu, tunadhani tunaelewa, tunadhani kwamba tunajua yanayoendelea, lakini kumbe tu vipofu. Nimekuja hapa nina mfuko wangu humu ndani, utadhani kwamba ni hirizi, lakini sio. Nina mambo fulani hapa. Nataka tufanye zoezi fulani. Nitaomba wazee wawili hapa, Auba na mzee wa kanisa hapa. Sasa nyinyi tawafanya muwe vipofu. Haya, kuna watumishi wa Mungu lakini vipofu. Sasa nataka tuzunguke kidogo, wewe na mimi hivi. Haya, baki hapo. Wewe na mimi tuzunguke kidogo. Unakuwa mgumu sana kunifuata. Haya. Hili kanisa si mnalijua? Hili huu ukumbi si mnaujua? Au ni mara ya kwanza mmeingia humo ndani? Si mnaujua vizuri? Naomba kila mmoja aelekee mlango wa nyuma kule. Mlango wa kuingilia. Haraka haraka tu. Jamani, hili jengo si mnaijua? Tena mmehubiri humo ndani. Si mwende tu mlangoni kule. Maana kama hao ndio viongozi wetu, tumeishi. Tuko na hali mbaya wote. Sasa ngoja nikuongoze. Naomba nifuate hivi. Simama hapa. Maana ulikuwa umepotea. Na mzee, sijui unafuata nini huku? Yaani umeenda kinyume kabisa na nilivyokuelekeza. Sawa. Sasa nitaomba watu wawili wengine. Njoni hapa. Sasa mwelekeo ni ule ule, lakini sasa mnawashika mkono, mnawaelekeza kule kwenye mlango wa nyuma pale. Wewe mshike mkono mwenzako, mshike mkono mwenzako. Haya, nendeni pale mlangoni. Naona hii safari kidogo afadhali, eh? Kidogo wanaenda kujiamini kiasi fulani. Waje wanatafuta kidogo na miguu. Kifika hapo chini sasa naomba mrudi huko mbele. Nakuja hivi sasa. Naona sasa wanaposhikwa mkono na wenzao, pamoja kwamba hawaoni, lakini angalau wanaweza wakaenda kwa ujasiri fulani. Hawaendi, hawapotei moja kwa moja, lakini hawaendi na ujasiri mkubwa sana. Sasa kinachofanyika wakati macho yanapofunguliwa, wakati mtu sasa anaona neno la Mungu linasemaje na neno la Mungu linaambia nini, nikiwaambia sasa nenda mlango wa nyuma mrudi, si mnaona wanaenda kirahisi tu. Tena kurudi, rudini tu mketi sasa.
Mnaona kwamba jambo linaenda kirahisi. Inawezekana wewe na mimi tuko humu ndani. Hili kanisa tumelizoea. Hili kanisa yani tumekulia humu ndani. Tunaelewa mlango wa kutoka, mlango wa kuingia, tunajua wakati wa kusimama, wakati wa kukaa, tunajua tupitaje na sadaka, tupite tutokee wapi, tuingilie wapi. Tunajua wakati gani wa kusema amina, haleluya. Tunajua wakati gani wa kupiga makofi, wakati gani wa kukaa kimya. Taratibu zote tunazijua. Lakini inawezekana tu vipofu kwa mambo mengine ya Mungu. Hatuelewi. Bado macho yamefungwa. Kwa hiyo tunahitaji kusaidiana. Wengine macho mpaka yafunguke yanachukua muda. Tunahitaji kuwashika mkono, twende nao taratibu, tumwambie Bwana tuko pamoja, tunasaidiana. Bado haoni, lakini tunaenda naye taratibu. Atajikwaa, atagonga mguu mahali fulani, inawezekana akajaribu kuanguka kidogo, lakini kwa vile tumemshika tunaenda naye hivyo. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa kusaidiana wewe na mimi na kwa kuzama ndani ya neno la Mungu, huku tukiwa tunamwomba Mungu, Mungu fungua macho yangu nione. Kuna siku macho yatafunguka na tutaona kwa namna nyingine tofauti na vile tulivyokuwa tunaona. Bwana apewe sifa sana. Paulo anasema katika Waefeso sura ile ya 3 na mstari wa 17 hadi wa 19. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wa Kikristo upitao ufahamu wa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kuna upana, kuna urefu, kuna kimo, kuna kina, ambaye haya yote tunahitaji tuyaone huku macho ya kiroho yamefunguliwa. Anaendelea katika Wakolosai 3:16, anasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima zote yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo likae kwa wingi. Namshukuru Mungu, kanisa letu mwaka huu tuna utaratibu wa kujisomea neno la Mungu, na kila siku kuna maandiko tunayasoma, na wengine labda hamjafuatia utaratibu huo, lakini ni vizuri kuwa na utaratibu wa kujisomea kila siku tupate kuzama ndani ya neno la Mungu. Jambo la pili, kufunguliwa macho. Tunahitaji kufunguliwa macho ili tuone tulionayo katika Bwana. Tulisoma pale kuhusu upana, urefu, kimo na kina. Lakini kuna mengi ambayo tunayo katika Mungu ambayo hatujui au hatuoni kwamba tunayo. Kuna habari fulani katika Wafalme sura ile ya pili. Waisraeli wako katika vita na Waaramu, na kila Waaramu wanapojaribu kushambulia Waisraeli wanashindwa, kwa maana ni kama Waisraeli wana taarifa tayari, watatokea wapi, watafanya nini. Kwa hiyo wameshajiandaa namna ya kukabiliana nao. Kwa hiyo Waaramu sasa wanatafuta kujua ni nani ambaye anawasaidia Waisraeli kupata taarifa zao kila wakati. Kwa hiyo wanapata kujua kwamba kuna mtu wa Mungu anaitwa Elisha, yeye ndiye anawapa taarifa, anaambiwa na Mungu anawapa taarifa. Kwa hiyo mfalme wa Israeli na majeshi yake wanajiandaa. Kwa hiyo Waaramu wanasema huyu ngoja Elisha, ngoja tumfuatilie huyo, tumshambulie huyo. Kwa hiyo wanatafuta kujua kwamba anakaa wapi, Na siku moja wanazingira ule mji wa Elisha. Sasa Elisha na mtumishi wake, na asubuhi anaamka, anatoka nje, anakuta kwamba mji ule umezingirwa pande zote na adui. Hebu tusome Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje? Unaona hapo, yeye kuna kitu anakiona, lakini kuna kitu hakioni. Yeye anachokiona, kuna adui, kuna jeshi, kuna mafarasi, kuna magari, kuna adui wamezingira, na yeye anaona wingi wao. Kwa hiyo yeye anajua kwamba sisi hapa tumeisha jamani. Anapiga kelele, anasema ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Tuendelee kusoma. Akamjibu Elisha, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Kuna mtu anaona upande moja tu, anaona adui. Kuna macho fulani yamepofuka, anashindwa kuona upande wa pili. Na sisi pia kama Wakristo, kuna wakati mwingine tunashindwa kuona tuna nini katika Bwana. Tunakutana na shida, tunakutana na changamoto, tunakutana na kila aina ya hali, na kwa sababu hatuoni upande wa pili wa Mungu, tunaona tu ya dunia hii, tunaweza tukazidiwa na tunavunjika moyo, tunakata tamaa, tunajua kwamba tumeisha. Lakini Mungu atusaidie macho yetu yafunguke, tuone kwamba kuna ulimwengu mwingine, ulimwengu wa Mungu usioonekana kirahisi rahisi. Lakini mtu kama amezama ndani ya neno la Mungu na kama amezama ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu, ataanza kufunguliwa macho, ataona kuna upande mwingine wa pili. Atakapokutana na shida, changamoto na matatizo fulani, atajua ndio, hizi ni shida, hizi ni changamoto, lakini ninaye Mungu aliye mkuu zaidi. Ninaye Bwana ambaye ameniahidi kwamba yuko pamoja nami siku zote. Hata nikipita kwenye maji, hata nikipita kwenye moto, hata nikipita kwenye shida gani, ninaye Mungu na ninaweka mategemeo yangu kwa Mungu. Ndio maana mtunza Zaburi wa 20 anasema hivi katika ule mstari wa 7, hawa wanataja magari na hawa farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Bwana pewe sifa sana. Lakini ili tuweze kufikia hali ya kutaja jina la Mungu wetu, ni lazima tumjue huyu Mungu. Ni lazima macho yafunguliwe tumuone jinsi alivyo, ili tuweze kumuona na tuweze kuweka mategemeo yetu kwake, ili tusitegemee haya mengine. Fedha zinapoisha, tunaangalia akaunti kama tuna akaunti, au tunaangalia simu kama simu ina fedha, au tunaangalia kule tunakoficha fedha zetu, tunaona zimeisha. Tunaweka mategemeo yetu pale. Tunajua kwamba hapa sasa mimi sina njia, maana nimeishiwa. Lakini mtu wa Mungu anaona upande mwingine, anajua kwamba Mungu niliye naye ni mwenye dhahabu yote, ni mwenye fedha yote, ni mwenye mali zote, na yeye hataniacha. Bwana pewe sifa sana. Kuna upande wa pili, lakini mpaka macho yafunguliwe tuone. Mtumishi wa Elisha macho yalipofunguliwa akaona kumbe kuna jeshi nyingine hapa, Sijawahi kuiona. Na ndio maana Elisha yeye alikaa tu, hana wasiwasi. Lakini mtumishi ambaye hakuona alizidiwa na wasiwasi. Mungu atusaidie, macho yafunguliwe tuone tuliyonayo katika Bwana. Nienda haraka haraka kidogo. Jambo la tatu, tunahitaji kufunguliwa macho kuona uhitaji wa kiroho. Uhitaji tulionao wa kiroho. Kuna habari za Sauli, yani Paulo kabla hajaokoka. Na huyo Sauli alidhani kwamba anamtumikia Mungu kwa kuwatesa wanafunzi wa Yesu. Pale wakati Stefano anapopigwa mawe, nasoma pale alikuwepo kijana moja Sauli, na yeye alifurahia yaliyotokea. Baadaye anapewa kibali, anapewa barua ya kwenda Dameski na kuwafunga wale wanafunzi wa Yesu walioko kule Dameski. Sasa kuna mambo yaliyomtokea njiani wakati anaelekea kwenda kumtumikia Mungu alivyodhani yeye kule Dameski. Njiani Yesu anajitokeza na katika nuru kubwa Sauli anaanguka chini, anasikia ile sauti ya Yesu, na hapo sasa maisha yake yanaanza kubadilika na anakuwa mfuasi wa Yesu. Kwa hiyo ule mwanga mkali ambao ulitokea pale barabarani njiani kwenda Dameski ilimpofusha Sauli, na anaongozwa na watu kuingia mjini, hatimaye mpaka mtu mmoja anaitwa Anania anakuja kumwombea. Na tusome hapo Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 17. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, yani Sauli Paulo, akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ujazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona. Akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huku siku kadhaa pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Kuna wakati mwingine tunahitaji kupofushwa tusione yale ambayo tunapenda kuyaona. Badala yake Mungu atusaidie tuone yale ambayo yeye anahitaji tuyaone. Nirudi kwa zile habari za mambo ambayo yanaendelea ndani ya Ukristo siku hizi. Watumishi wa Mungu, viongozi, manabii, mitume, wachungaji, wamishonari, watu kadha wa kadha ambao wanaleta mafundisho yao mapotofu. Wao kuna kitu wanakiona, na ukiwauliza wanadhani wanamtumikia Mungu. Hawatakaa na hilo, hawatasema mimi Mungu nimshamwacha, mimi najitumikia mwenyewe tu. Hapana, watasema vizuri kabisa kwamba namtumikia Mungu, lakini wameweka macho yao kwenye jambo fulani ambaye imewafanya vipofu na mambo ya Mungu. Na ili tuone mambo ya Mungu, Mungu wakati mwingine anahitaji kutufanya vipofu na mambo ya dunia ili macho yafunguliwe tuone mambo ya Mungu. Sauli alidhani kwamba anamtumikia Mungu. Alidhani kwamba mimi nasimamia mafundisho ya Musa, mimi nasimamia sheria, mimi nasimamia mambo taratibu zote za dini. Anadhani anamtumikia Mungu, kumbe amepofushwa, haoni Mungu ni Mungu wa namna gani. Hakuona kwamba Mungu ni Mungu wa neema. Hakuona kwamba Mungu ni Mungu wa upendo. Hakuona kwamba Mungu yeye anajali yanayofanyika moyoni na sio matendo tu haya yanayoonekana. Yeye alikaza macho yake kwenye jambo moja tu, alishindwa kuona haya mengine. Sasa ili Mungu ambadilishe Sauli, ilibidi ampofushe kwanza, akutane naye kwa nguvu, awe kipofu asione, mpaka asaidiwe na mtu mwingine. Mtu huyu ambaye alimwendea, alienda Dameski ili amfunge. Mlengo wake wa kwenda Dameski, alitaka amfunge Anania. Anania ndiye anakuwa msaada kwake. Mungu alibadilisha ile hali, alimpofusha na haya mambo, akafungua macho aone mambo mengine. Ukifuatilia kanisa lingine la kwenye Agano Jipya, kanisa la Laodikia, basi tunapata habari zake kwenye Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 15. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wanasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na wenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho upate kuona. Biblia inajirudia mara kwa mara habari za kuwa kipofu na habari za kuona. Kanisa la Laodikia hawakujua kwamba wamepofuka. Wao walidhani sisi tumeendelea, tuna maendeleo sisi, tuna pesa, tuna uchumi, na sisi wenyewe ndio tumejitajirisha. Na waliendelea na shughuli zao kama wakiwa na hali hiyo, lakini moto ulikuwa umetoweka na polepole wakawa vuguvugu. Walidhani kwamba sisi ni tajiri, na wakasema sisi hatuna haja na kitu. Hata katika maisha yetu ya kiroho tunaweza tukafikia hali hiyo. Tulikuwa na moto, lakini sasa miaka imeendelea, tumezoea kanisa, tumezoea kwenda ibadani, tumezoea mafundisho, tumezoea mahubiri, tumezoea mambo yote, na moto unapoa na vuguvugu fulani unaingia, na tunasema mimi ninayajua yote, wala hakuna utakayeniweza kunifundisha. Mi Biblia yote si nimesoma, sina degree hapa mimi, na wengine hata udaktari wa theolojia wanafikia, wanadai mimi naweza. Lakini Biblia inasema wanaojitaja hivyo wao ni vipofu, ni maskini, ni wanyonge, hawajijui tu. Kwa hiyo Yohana pale na ujumbe unaotoka kwa Yesu analiambia kanisa, nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kifupi kanisa jamani, tunahitaji kuwa na macho yanayoona. Tunahitaji kuwa uangalifu tusije tukawa vipofu na mambo ya kiroho. Tuzame ndani ya neno la Mungu, tusaidiane. Maana wengi tunapita humu ndani tu vipofu, hatuoni. Tunadhani kwamba tunajua mambo yote, lakini Biblia inasema wanaojidhani hivyo ni watu wanyonge, ni maskini, tena ni uchi, tena ni vipofu.
Kwa hiyo kanisa la Laodikia likashauriwa, tafuta dawa ya macho upate kuona. Dawa ya macho tunajua kwamba ni Roho Mtakatifu. Dawa ya macho tunajua kwamba ni kuwepo katika uwepo wa Mungu. Dawa ya macho tunajua kwamba ni kuzama katika neno la Mungu. Dawa ya macho ni kuwa mnyenyekevu na kujua kwamba mimi ni muhitaji, ninahitaji kufundishwa, ninahitaji kuelekezwa, ninahitaji kuongozwa, ninahitaji msaada. Hapo ndio tunapata dawa ya macho tuweze kuona mambo ya Mungu. Kwa kumalizia, macho yaliyopona sasa yanaona nini? Macho yaliyopona yanaona nini? Siku moja Yesu anachukua wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohana, na anapanda mlima moja pamoja nao na wale wanafunzi watatu. Sasa wakiwa kule mlimani, nuru ikajitokeza na mwanga mkali. Alafu pamoja na Yesu, Musa na Eliya wakaonekana pale. Kwa hiyo wapo katika hali fulani ya uwepo wa Mungu, wako katika hali fulani ya utukufu wa Mungu, wako katika hali fulani ya yani wa kiroho sana, wanaona maono, wanaona mambo ambayo si ya kawaida, mambo ya ajabu. Petro sasa katika hali hiyo, maana yeye si bado mwanadamu tu kama wewe na mimi, yeye anajawa na wazo, maana macho yake yeye anachokiona, anaona watu watatu, anaona hapa mahali ni pazuri, tudumu hapa, lakini tutalala wapi? Kwa hiyo yeye anacholeta mawazo yake, tujenge vibanda jamani, tujenge vibanda. Macho yake, yani upeo wake wa macho yake yanaishia hapa, hajaona mambo ya kiroho bado, macho bado hayajafunguliwa. Yeye anaona mambo ya mwili, anasema hapa watu watatu, hapa ni pazuri, sijui usiku ikija tutalala wapi, ngoja tujenge vibanda jamani, tutajitolea mimi hapa, tujenge kibanda. Hajamaliza kuongea, kuna mambo yanafanyika. Hebu tusome Mathayo 17. Mathayo 17 mstari wa 5. Alipokuwa bado akisema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi na kuogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Macho yaliyopona, macho yaliyofunguliwa yanamwona Yesu. Hayatazami mahali pengine, hayatafuti kitu kingine. Macho yaliyopona, macho yaliyofunguliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, macho yaliyofunguliwa kwa nguvu za neno la Mungu yanamwona Yesu. Hayatafuti kuangalia mambo mengine, hayatafuti kupata utajiri, hayatafuti kupata mambo ya dunia hii. Macho yaliyopona, yaliyopona yanamwangalia Yesu peke yake. Kanisa la Tanga, mtumishi wa Mungu, shirika wa kanisa hili, hakikisha kwamba macho yako unamwangalia Yesu. Hakikisha kwamba macho yako yafunguke. Kama kuna mambo ambayo yanakuzuia, Tafuta kuomba upofuke na mambo hayo ili macho yako yamwone Yesu. Hutakuwa na haja na kitu kingine. Hutakuwa na tamaa na mambo mengine. Hutakuwa na haja ya kujisumbua na mambo mengine, maana macho yako yamemwona Yesu. Hutahangaika huko na kule, maana macho yako yanamwangalia Yesu. Na unapomwangalia Yesu, unamwangalia yeye ambaye ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Unamwangalia yeye ambaye ni mwokozi wako, mwokozi wa dunia hii. Unamwangalia yeye ambaye alisema mimi niko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Unamwangalia yeye ambaye alikufa kwa ajili yako. Unamwangalia yeye ambaye hata kaburi lilishindwa, mlango ukafunguliwa, akatoka, akasema mimi ndiye uzima na uzima wa milele. Mwangalie huyo Yesu. Hakikisha kwamba macho yako yapone. Mwangalie Yesu. Tutaenda kwenye ushirika wa meza ya Bwana na tutaongozwa na mchungaji kiongozi. Lakini nilianzia pale na wanafunzi wa Yesu walioenda Emau. Walipofuka, hawakumwona Yesu. Lakini walipokaa naye chakulani, alipomega mkate, kuna jambo fulani iliyofanyika. Macho yao yakafunguliwa, wakamtambua kwamba huyu ni Yesu. Ni ombi yangu sasa, wakati tutakapoingia kushiriki meza ya Bwana, uwe na ombi hilo katika moyo wako kwamba Mungu, nataka macho yangu yafunguliwe, nikuone na nisimuone mwingine isipokuwa Yesu peke yake. Amina.
Naomba tusimame tafadhali. Tutaimba wimbo nasema mimi nataka nimuone Yesu. Mwimbaji mmoja tupeleke kwa Bwana. Usifanye kama mazoea kila siku. Hebu peleka moyo wako kwamba unataka kweli umuone nani? Umuone Yesu. Sikuiti hapa mbele, nataka wewe mwenyewe na mimi mwenyewe niende mbele za Bwana. Tumefundishwa vizuri. Kumbuka kilichomfanya Petro apoteze mwelekeo alipoacha kutazama macho yake kwa nani? Kwa Yesu. Akaona mawimbi huku na huku, tayari akaanza kuzama. Mambo hayo wewe unajua katika maisha yako. Elekeza moyo wako sasa kwa dakika hizi chache tu, wakati unaimba kuna jambo litafanyika la kimbingu. Twende.
Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone, mimi nataka
Aka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, Yesu, nataka nikuone,
nimwone, nataka nimwone, nimwone, nataka mimi nataka
nataka nimwone Yesu.
nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka
Haleluya, nimwone Yesu. Oh, oh, Mwangalie Yesu.
Macho yangu yafunguke, nimwone Yesu.
Mwangalie Yesu, ana mambo makubwa.
Tamaa zangu zife, nimwone Yesu.
Roko sakarabo. Oh, hallelujah, hallelujah.
Nataka nimuone, ninataka, nataka nimwone, nione, nimwone, nataka nimwone,
Imwone ya ninataka imwone ye,
nione upendo wake, nimwone uzuri wake.
ninataka imwone ye,
Nataka nimuone.
ninataka imwone. Haleluya. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana afungue macho ya moyo wako. Mwambie Bwana nisaidie, niache mambo ninayoyaona ya dunia hii. Mwambie Bwana nahitaji nikuone. Macho yake Petro alipomwelekea kwa Yesu, ndipo Petro akasimama. Yule mtumishi wa Elisha alipoona ufunuo ule, alipoona utukufu ule, akasimama kwa ujasiri, akamwangalia Mungu ambaye ni Jehova. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie macho yangu ya moyo yapate kukuona. Fungua macho yangu nisitembee katika upofu tena, katika jina la Yesu Kristo. Roko shadaraba sararaba. Sante Bwana, sante Mfalme, sante Jehova. Tunamimina mioyo yetu asubuhi ya leo. Bwana, fungua macho ya mioyo yetu, fungua ufahamu wetu, fungua ufahamu wetu Kristo Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme. Kuna mambo mengi siku za leo, kuna mafundisho mengi siku za leo, kuna mambo mengi yanayonivuta, yanayokuvuta. Mwambie Bwana, nivute kwako, nataka nikuone wewe uliye mfalme wa wafalme, nataka nikuone wewe uliyekufa na kufufuka kutoka kwa wafu, nataka nikuone wewe uliye Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Rakasakaraba. Haleluya. Wakati tunaendelea katika hali za maombi, inawezekana huko katikati yetu hapa bado hujampa Yesu maisha yako. Hii ni nafasi yako, unaweza ukaja hapa mbele tukaomba. Huko katikati yetu hapa au uko juu kule bado hujampa Yesu maisha yako, unasema leo nataka kumuona Yesu, njoo mbele, tutaomba pamoja nawe. Tutaomba pamoja nawe. Ni nafasi yako hii, ni nafasi yako hii. Inawezekana pia huko katikati yetu unasema sijamuona Yesu, nimesikia Yesu alishinda kifo na mauti, macho yangu yamtazame Yesu. Njoo tuombe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unasikia moyoni mwako ni kama unavutwa huku na kule, unakosa mwelekeo. Njoo pia tutaomba na wewe, macho yako yamwelekee Yesu. Tunaweza tukaomba na wewe mchana wa leo. Njoo hapa mbele tutaomba na wewe katika jina la Yesu Kristo. Unaona kama huelewi, unaona watu kama miti wanatembea, unaona vile dunia inavyokuvuta. Njoo tuombe pamoja na wewe. Njoo pamoja tuombe pamoja na wewe. Ukimwona Yesu katika maisha yako utaona kufunguliwa kwa namna kusio kwa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Njoo tuombe pamoja na wewe. Inawezekana kuna mambo huyaoni vizuri. Yule mtu akamwambia Yesu, naona watu wanaenda kama miti. Yesu akaomba tena, akaona sawa sawa. Ujumbe huu unataka macho yetu ya mioyo yetu yatiwe nuru tupate kuona. Kama unasikia unahitaji hivyo, njoo tuombe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wakati tumefunga macho yetu, tutaomba mbele za Bwana, tutawaombea watumishi wa Bwana hawa. Bwana aendelee kufungua macho yao, Bwana aendelee kujionyesha kwao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako hawa, na waweka mikononi mwako Jehova. Naomba neema yako sawasawa na neno ambalo tumejifunza, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tukujue wewe katika upana, urefu, kimo na kina. Baba, msaidie ndugu huyu na utusaidie sote katika jina la Yesu Kristo. Saidie mama huyu Bwana, macho yake ya moyo yapate kuona ulivyo na urefu na upana na kimo, tumaini lake liwe kwako Kristo. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova, tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka
Nataka nimwone Yesu, ninataka nimwone Yesu, nataka nikuone. Makofi ya shangwe kabisa.
Amen, amen. Amen.